Ufunuo 21:27. Hakuna kitu kichafu kitaingia paradiso. Ufunuo 21:27. Ndani na ndani yake na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Mungu anasema paradiso hakuingia kitu kichafu, paradiso hakuingia kitu kinyonge, paradiso hakutaingia wazinzi na washerati, wauaji, watu ambao wanapiga punyeto masturbation, watu ambao wanaangalia pornografia. Mungu anasema paradiso hakutaingia chuki, hakutaingia ulevi. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya. Paradiso haifugi majini, paradiso haifugi dhambi, paradiso haifugi uovu. Mungu anakuambia geuka. Mathayo 4:17. Yesu alihubiri toba. Yesu alihubiri toba. Yesu alihubiri toba. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni. Wewe mzee, wewe, Mungu anakuambia tubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba kwa sababu alijua wasipotoba tutaangamia. Luka 13, Luka 13 mstari wa 3, Yesu anasema hakika nawaambia, na nyinyi msipotubu hakika mutaangamia. Usipotubu utaangamia. Usipotambua uovu na kuukiri mbele za Mungu na kuachana nao, utaangamia milele. Mungu anakuita kwa toba na imani. Mungu anakuita kwa toba na imani, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye uwezo. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndio damu yangu. Yesu anasema hii ndio damu yangu imwagikayo, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Mbona uendelee tena kuishi maisha maovu? Mbona uendelee kuwa shabiki wa dhambi na makosa? Yesu anasema damu yake ni damu ya agano. Yesu anasema damu yake ni damu ya agano. Ondoka kwa njia mbaya. Nafsi itendayo dhambi itakufa, na Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Amina. Mungu anasema nafsi itendayo dhambi itakufa. Mungu anasema pia apendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Ezekieli 18 mstari wa 30 na mpaka mwisho. Mungu anasema apendezwi, apendezwi na kifo cha mwenye dhambi. 32. Mungu apendezwi na maiti. Mungu apendezwi na maiti ya mwenye dhambi. Sasa wewe si marehemu, sasa wewe si maiti. Mungu anakuambia sasa ndio unapaswa utubu, sasa ndio unapaswa ugeuke, tugeuke kwa njia mbaya na kuzikiri mbele za Bwana na kuachana nazo. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Lazima utubu dhambi, lazima muamini Yesu Kristo, lazima Uishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Wapendwa, geukeni kwa njia mbaya, nafsi itendayo dhambi ndiyo itakufa. Mungu anasema apendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana alimtoa Yesu, ndio maana Mungu alimtoa Yesu, na Yesu akahubiri toba, Yesu akahubiri toba. Yesu akaenda msalabani, akaweka maisha yake chini ili maisha yako yainuliwe juu. Yesu akapigwa mawe, Yesu akapigwa misumari ili dhambi zako na zangu zioshwe. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya!